Kitabu Ad-Da'awat, yani mlango ambao utazungumzia juu ya maombi, juu ya dua, na ataeleza Alimamu Nawawi rahimahullah uzito wa dua, maana ya dua, nafasi ya dua katika maisha ya Muislamu. Na dua ni maombi ambayo yanaombwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala, na dua ni ibada kama ambavyo tutakuja kuona katika ahadithi zitakazokuja kueleza katika mlango huu. Mwanadamu maisha yake yote ni mahitaji bila Mwenyezi Mungu. Mwanadamu maisha yake yote duniani anaishi hali yake ni mahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Chochote kile ambacho kinamangukia, kinamkumba katika maisha yake, hana budi kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kule kumuomba ndo huitwa dua. Tumeelewana eh? Yale maombi ambayo mwanadamu anayasema kuyawasilisha kwa Mwenyezi Mungu wake aliyemuumba ndo huitwa dua. Na ndio utakuta kwamba dua imekuwa jambo la lazima kwa Muislamu. Na dua ni ibada. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika hadithi maarufu ambayo tutakuja kuiona tutapozungumza hadithi zake. Na ilivyokuwa mwanadamu ni maskini, anaweza kuwa mtu mzima wa afya lakini akawa maskini wa mali. Anaweza kuwa mtu tajiri wa mali lakini akawa maskini wa afya. Anaweza kuwa mtu milionea lakini akaambiwa sasa bwana wewe vyakula vya mafuta havikufai, tayari kisha kuwa maskini pamoja na pesa zote atakazokuwa nazo. Tumeelewana eh? Ndio maana akasema Allah kwa kuuliza na Qur'ani, amman yujib almudtarra idha da'ahu, au ni nani yule ambaye anamjibu mtu ambaye mwenye dhiki anapomuomba, wayakshifu suu, na akaondoa ubaya na matatizo, wayajalukum khulafaa al-ardi, na akakuwekeni nyinyi kuwa ni watawala, kuwa ni makhalifa katika ardhi. Na kisha anauliza a ilahun ma'a Allah, hivi kuna Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Kuna Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu Allah? A ilahun ma'a Allah qalilan ma tadhakkaruna, wachache mno wenye kuweza maneno kama haya kuyazingatia, kuyafikiria na kuyafahamu. Mshairi mmoja akasema katika maneno maarufu ambayo yanasibishwa na Alimamu Shafi rahmatullahi alayhi, asema kwamba ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farija Allahu alyasu yaqta ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu Allahu yuhdithu ba'da al-usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi innal ladhi yakshifu al-balwa huwa Allahu wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allahu. Maneno haya makubwa yamejaa tauhid ndani yake, yamejaa tauhidi ndani yake. Ya sahib alham, ewe mwenye mashaka ya roho. Kila mmoja katika sisi mashaka ya roho. Hata mtu muone tajiri vipi, ana mashaka, wa labda atakuja TRA, labda atafilisiwa, labda itakuwa kitu gani, mali imefika bandarini, mali imetoka, mali imefika, ana mashaka chungu zima, pamoja na kwamba unamdhania kwa nani yule ni milionea. Hakuna. Sikwambii mtu awe maskini kabisa. Akiwa mtu hajaoa ana mashaka, maana anataka aoe ili roho yake afanye nini? Itulie. Akishaoa ana mashaka, anataka apate mtoto naye aonekane ni kidume, ana mtoto jina lake lipate kutunzwa. Akishapata mtoto ana mashaka, anataka mtoto yule amsomeshe ili awe kijana mwema atakayemwombea dua. Yaani kila dakika na kila wakati Muislamu mwenye akili yake, moyo wake unabeba mambo. Ndio maana akasema ya sahib alhammi innal hamma munfarijun, hakika mashaka haya yupo yule ambaye aweza kuyaondoa. Abshir bikhairin, Basi kuwa na bishara njema. Kwa nini? Fa innal farija huwa Allah, mwenye kuondoa haya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta ahyanan bisahibi, wakati mwingine mtu anapata tamaa katika matatizo, anazongwa mtu mpaka anafika pahala msema, anajiuliza sasa, kwa nini mashaka yote yanifika mie haya? Anasema, anakuambia ni mshairi, la tayasanna, usikate tamaa, fa innal kafi Allahu, hakika mwenye kuweza kukutosheleza si mwingine isipokuwa ni nani? Allah. Idha bulit, utakapotiwa mtihani, utakapotiwa mashaka, ukapata mitihani ya dunia, fathiq billahi, basi wewe kuwa na yaqini na Mwenyezi Mungu, warda bihi, na uridhie Mwenyezi Mungu atakalopangia. Kwa nini? Fa innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allah, yule ambaye anaweza kuyaondoa mashaka na matatizo ni nani? Allah. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisara, Mwenyezi Mungu mara moja anabadilisha baada ya ugumu kuna kwa nini? Kuna kuwa na wepesi. La tajza'anna, usifanye ajizi hata siku moja. Kwa nini? Fa inna sani Allahu, mwenye kutengeneza mambo yote kuyatengeneza ni nani? Allah. Mwisho anasema wallahi, anaapa wallahi ma laka ghairullahi min ahadi, hakitambua Muislamu kwamba huna wewe ambaye wa kumtegemea hasa kuliko nani? Kuliko Allah. Ukimtegemea binadamu mwenzio kwa siku atakufa. Ukimtegemea tajiri kwa siku atakuangusha ama atafilisika, ataondoka. Ukimtegemea baba kwa siku, hakuna kumtegemea zaidi ya nani? Allah. Fahasbuka Allah, akutoshe Mwenyezi Mungu. Fahasbuk Allah, Mwenyezi Mungu akutoshe. Fi kulli laka Allah, katika kile jambo mtangulize nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana eh? Kwa hiyo dua ni kitu muhimu sana kwa Muislamu, lakini katika kila kitu kuna shuruti. Anaweza mtu akaomba, we mtu akasema bana, mimi kila nikiomba sijibiwi. Akashangaa mashekhe wanaposema kwamba ud'u Allah ud'u Allah, mbona naomba huu mwaka 30 sijibiwi? Kumbe hakutimiza sharti za dua. Tumeelewana eh? Usilaumu, usimlaumu daktari. Daktari kakubada akakwambia kula 2 asubuhi, 2 mchana, 2 jioni. Wewe ukasema a, mimi 2 siwezi, nitakula 1 asubuhi, 1 mchana na 1 jioni. Tayari ushavuruga dozi, haiwezi kukusaidia ile. Sasa usimlaumu daktari kwa dawa sivyo ilivyo. Jilaumu wewe, hujafuata maelezo ya nani? Ya daktari. Tumeelewana eh? Allah aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anaambiwa bwana mtume waambie, sema Muhammad kusema kwamba Mwenyezi Mungu wenu anakuambieni niombeni nitakupeni. Kawaida himma anakuwa nayo mwenye kuomba, na ndio maana anakwenda ofisini, anatafuta tajiri, anapanga foleni, anatafuta miadi, anatafuta namna ya kupata nafasi ya kuomba. Lakini Allah anakuhimiza wewe umuombe yeye, ud'uni astajib lakum. Na dua iko namna mbili, kuna dua al-ibada wa dua al-mas'ala. Tumeelewana? Dua namna ngapi? Namna mbili. Kuna dua al-ibada wa dua al-mas'ala. Dua ambayo al-ibada ni kule kwamba unasali ama unafunga kisha unataka Allah akukubalie ibada yako. Tumeelewana? Hiyo ni dua ibada, kwamba unataka unaomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Akukubalie kile ambacho unakifanya. Na sote sisi tuwahitaji wa hilo. Unasali ili Allah akukubalie, unafunga ili Allah akukubalie. Na kuna dua nyingine ya pili, almas'ala, ambayo hii ndio watu wengi wanaijua, ni mtu kunyanyua mikono, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa hakadha. Tumeelewana eh? Dua namna ngapi? Namna mbili. Addu'a almas'ala, jibu lake ni i'ta'u al-insan, ni mwanadamu kupewa kile alichokiomba. Wa du'a al-ibada ni mtu kukubaliwa kile alichokifanya katika ibada yake. Tumeelewana eh? Shuruti ziko nyingi, lakini tutaje kama mbili au tatu au nne, kiasi cha kuweza kuweka sawa yale ambayo tutakuja baadaye. Lazima uweke msingi kabla hujajenga juu yake. Kwanza, jambo kubwa kabisa katika dua, al-ikhlas. Jambo kubwa ni nini?
Al-ikhlas. Wadhalika an tukhlisa lillahi, umtakasie Mwenyezi Mungu peke yake. Usiwe huku umesimama katika swala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na huku na herizi katika kifua chako au mkono wako, pale wewe hujamtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, huna ikhlas. Jamani, tunaelewana sijui? Sharti muhimu sana hii al-ikhlas. Bila ikhlas utakuwa mtu unahangaika tu, unaomba wewe lakini hujibiwi, kwa sababu umekosa nini? Umekosa al-ikhlas. Kumwomba Mwenyezi Mungu bila kuwa na kutaka kusikilikana, bila riaa wala sumaa, bila kujionyesha kwa watu, wala bila kutaka kujulikana, wala kuonekana kama wewe sasa ndo muombaji mkubwa, sasa mikono yako mpaka inakaribia kupanda mbinguni, maana ndio unaomba sana wewe mpaka watu wakuone, Mungu ndo akuone. Kumbe pale kuna watu unataka kujionyesha kwao, pengine kuna TV pale anachukua, au kuna mtu anakuona pale, au kuna redio pale, sasa wewe utakuonekana ndio uko. La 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 la. Ikhlasi ikikosekana kila kitu kinaharibika. Tumeelewana eh? Ikhlasi ikikosekana kila kitu kinaharibika. Jambo hili la kwanza, sharti ya kwanza. Sharti ya pili, pasiwe na uadui. Alla yakuna hunaka udwanu fi dua, pasiwe na uadui katika dua ile. Kwa mfano, mtu anaomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa yeye ni kijana lakini hasemi na baba yake, kuna uadui baina yake yeye na nani? Na mzee wake. Pale anajishughulisha bure, anatwanga maji katika kinywa, hasaidii kitu, haisaidii kitu. Tumeelewana? Mtume akasema kwamba ridha Allah ma ridha alwalid, radhi za Mwenyezi Mungu zimefungamana na radhi za mzee wako. Pale pana uadui katikati, dua ile haijibiwi. Tumeelewana eh? Kuna kizuizi kimekuzuia pale. Tumefahamiana eh? Ndio maana Allah akasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu almu'tadin. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye inadi, hawapendi kabisa. Vile vile mtu asiombe dua jambo ambalo haliwezekani kwake yeye. Unapoambiwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya kila kitu, lazima ufahamu. Basi muombe Mwenyezi Mungu nifanye mimi niwe mtume. Sisi tunaelewana jamani? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu. Muombe. Kasema sasa uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Lakini leo unaloliomba kuna hirmani kwamba inazuia. Mwenyezi Mungu nifanya nami niwe mtume. Utakuwa mtume vipi? Na hii hapo ishasema mtume wa mwisho kishatoka, kishaondoka. Sasa usimsingizie Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akasema kila kitu anafanya. Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, lakini hawezi kuwa mjinga. Tuko pamoja jamani? Ehe. Uombe jambo ambalo linawezekana. Au unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hali yako wewe ni dhalimu mkubwa, unadhulumu watu kazi yako, huko unaomba Allah wewe akupe baraka na mali. Umeelewana? Hakupi. Hii ni sawa, ni sharti ya pili. Sharti ya tatu, mtu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu hali ya kwa muqinun bil ijaba, asitie shaka katika roho nafsi yake kwamba hivi ndio tunaomba tena tu, ndio tunaomba tena tu, wewe nadhani mimi nitapata kweli? Mtu kama mimi nitakuwa na wake wawili kweli? Mwenyezi Mungu nataka mke wa pili, lakini alafu hapo mtu kama mimi naye mburi batatu nitapata wake wawili kweli? Tayari ushamtia dosari Mwenyezi Mungu kwamba hawezi kukupa mke wa pili. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba, unayemuomba shekhe anaweza kila kitu. Ukiona kuna tatizo, kuna khilal, basi ni juu yako wewe, sio juu yake yeye. Tunaelewana hapa? Ni juu ya nani? Yako wewe, sio juu yake yeye. Umefahamiana eh? Kwa hivyo unapomwomba Mwenyezi Mungu lazima uwe na yakini kwa kile unachoomba. Usiombe kitu kwa kumjaribu Mungu.
Mungu hajaribiwi. Mungu hajaribiwi. Hapa nitatoa kisa kimoja cha kuchekesha, lakini ni kisa kizuri, kina ibra ndani yake. Zamani watu walikuwa wakiishi, tajiri nyumba yake na ghorofa moja tu ndo tajiri, hakuja kuwa na ghorofa 7, 10, ngapi ngapi. Basi mtu mmoja alikuwa tajiri sana, naishi jirani yake mtu maskini. Yule maskini akawa anadaiwa daiwa anadaiwa, anakopa anakopa mpaka zikafika dirham 100 anadaiwa. Na ni nyingi kwa tuo, dirham 100 nyingi sana. Zilipotimia 100 tu akasema sasa lazima nimwelekee Mwenyezi Mungu anisaidie, maana siwezi kulipa hizi mimi. Basi akakaa uani kwake, anaomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu umjalie nipate dirham 100 nilipe madeni yangu. Nikipata 99 sitozitaka, maana hazitotosha. Umefahamiana? Yule tajiri yuko juu katika kigorofa chake anamuona huyu akipata 99 sitaki huyu. Mnanifahamu mpaka hapa? Kadaiwa, kapiga hesabu imefika dirham 100, kashtuka. Sasa lazima nirudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kulipa hili deni. Ya Allah, nakuomba Mwenyezi Mungu nipe uwezo nilipe deni, lakini nadaiwa 100. Ukinipa hata 99, achilia bali 90, hizo itakuwa bado sizitaki. Mwenyezi Mungu, wewe tajiri unipe 100. Anaomba Mwenyezi Mungu. Yule bwana yule akasikia anamtazama hivi. Huyu huyu. Basi. Siku ya pili kakaa pale katika kibustani chake mwenyewe. Yule tajiri kachukua mfuko na dirham 100, karusha juu ya mti, brrr, pop, zimeanguka pale chini. 99 zilikuwa sio 100, 99. Yule akashtuka maskini. Alhamdulillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye bila hesabu. Jana nimeomba, leo tu nimepata. Akaanza kuhesabu 1 2, kafika 99. Mbona hazijatimia? Haiwezekani. Kaanza upya. Moja, nyingi zinakuwa hizo siku hizo, hakuna noti ya shilingi 10,000 wala noti nyingi zinakuwa. Kaanza upya, anaramba kidogo, anahesabu 1 2 3 99. Nikosea wapi mie? Mungu hawezi kunipa 99, tajiri. Karudia mara tatu, ziko 99 vile vile. Mwenyezi Mungu ndo Mungu bwana, lazima kajua mimi akinipa 100 nitaleta kiburi. Nachukua hizi hizi siziachi. Mara yule bwana tajiri kaingia kwa yule bwana. Koko koko, hodi karibu. Eh bwana, hizi pesa zangu. We hamnazo? Hizi pesa zako wewe. Hizi pesa zangu mimi bwana. Hapana, hizi pesa zangu bwana mimi. Zako vipi? Hizo 99 ndio 99. Basi zangu ambia hapana, hizi zangu. Labda uniambie kwamba wewe ndio Mungu wangu. Hapo nitasema kweli. Maana mimi nimemwomba Mungu. Sasa uniambie kama wewe ndio Mungu, nitakubali pesa zako. Wewe ndio Mungu. Mimi si Mungu, mimi jirani yako fulani. Basi pesa si zako, zangu. Mimi nimemwomba Mungu, kanipa Mungu. Yule bwana akachanganyikiwa, maana pesa nyingi za tajiri. Hapana bwana, twende mahakamani bwana. Siku ya pili kampeleka kesi mahakamani. Imekuja summon pale, anaitwa mahakamani. Akamwambia mimi ni maskini. Siwezi kwenda mahakamani na matambara yangu haya. Hapa unitafutie farasi nipande, unitafutie juba zuri nivae na kilemba kikubwa kile, na kama hii niweke hapa, naingia pale na heshima zangu na kwenda mahakamani. Hivi hivi siwezi kwenda mahakamani, hata siku moja unichukui mahakamani mimi. Tajiri yule akaenda akatafuta farasi akamletea juba, kilemba, akashida akamletea. Kaingia mahakamani. Siku ya tatu anaona mahakamani pale, kufika pale, bwana unashtakiwa kwa kosa la kuchukua dirham 99 za huyu bwana. Akamwambia bwana kadhi, unamwamini bwana huyu kweli wewe? Umuone kama akili yake si nzuri. Huyu kila anachokiona usema chake. Basi hapana, sio hivyo. Huyu kaona hizi pesa akasema kwa sababu kaziona. Anachokiona anasema chake. Usishangae akasema na hichi kilemba chake. Ba, changu kweli hicho. Akamwambia oho. Si nimekwambia mimi? Usishangae hili juba pia akasema bwana we, na hilo pia langu. Kadhi, nimekwambiaje bwana huyu? Akili yake si nzuri huyu. Hii kashida pia atasema yake. Yangu bwana. Kadhi anashangaa, sema kweli huyu akili yake si nzuri. Akamwambia toka nje utakuta farasi wangu mweupe mzuri, halafu muulize. Wallahi atasema wake.
Katuma askari, kuna farasi mweupe mzuri bwana, yule pia wangu, ambia dismiss, ondokeni.
Ugaidika.
Kesi nini? Dismiss, ondokeni bwana. Huyu bwana akili yake si nzuri. Wakarudi nyumbani bwana, jirani yule kakasirika, wifa, wewe mcha Mungu yako unanidhulumu mimi hivi bwana, mimi watu naniadhirisha. Akamwambia, sikiliza bwana, mimi nitakupa mali zako zote, lakini tafadhali usichukue nafasi ya Mungu kuwapima waja wake, simjaribu.
Naam, naam. Naam.
Sababu nini? Usijiweke makamu ya Mungu kuwapima nani? Waja wake. Maana akamwambia mimi nilikuwa nakutizama utachukua 99 zile. Sasa anamwambia sikiliza bwana, usijiweke nafasi ya Mungu kupima nani? Waja wake. Mimi nasema na Mungu wangu, sikuwa nikisema na wewe. Umejipa nafasi ya Mungu na kupa warning, tafadhali kwa stani yako. Tumeelewana? Kwa hiyo usimwombe Mungu kwa nini? Kwa kumjaribu. Tumeelewana? Tayeb. Na sababu ya nne, sharti ya nne, ijtinabul haram, ni mtu kujiepusha na mambo ya haramu. Jambo lolote, mtu yote ambaye atakuwa anakula haramu au anavaa haramu au anatumia haramu, basi kile atachokiomba anakuwa hakipati, kwa sababu kuna kizuizi kinamzuia asikipate. Tumeelewana? Kuna nini? Kizuizi kinamzuia asikipate. Allah anasema nini? Inna Allaha tayyib, Mtume anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapendi ila kitu kizuri, na kitu kizuri kwa Allah ni kitu cha halali, ndio kizuri. Tumeelewana? Hadithi zipo nyingi zenye kuonesha ushahidi wa hili kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kitu kilichokuwa nini? Safi. Kama ile hadithi ya Jibril alipokuja kwa bwana Mtume maarufu, yule bwana akanyanyua mikono yake, yaqulu ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu wa ghudhiya bil haram. Hakubaliwi dua ikiwa mtu anakula cha haramu, anavaa ya haram, anakaa pa haram, dua yake haikubaliwi kwa sababu kuna vizuizi katika maisha yake. Tumeelewana eh? Ishatu tumetaja nne, ziko nyingi, lakini hizi nne ndio muhimu zaidi. Na dua iko katika marhala tatu. Marhala tatu. Tumeelewana? Yani ile dua unapoomba inakwenda katika namna tatu unapoomba. Kwa mfano kama hivi kuna balaa la corona, tunaomba hapa Allahumma rfa anna albalaa walwabaa walghala walmihan wazalazil, Mwenyezi Mungu tuondolee mtihani, mitikisiko kadha kadha. Hizi dua zinakwenda namna ngapi? Namna tatu. Namna ya kwanza, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, dua unayoomba ikawa iko strong kweli kweli kuliko lile balaa lililotokezea, kwa dua ile na kinga balaa lile. Mtu kaomba, tumeomba dua hapa, Allah tuepushe na corona, ile dua ikawa nzito, ikazima ile corona, ikafanya nini? Ikawa haikutokezea. Hii namna ya kwanza. Athani, ya pili, an yakuna adhaf min albala, dua ukaomba ndogo tu ikawa ni nyepesi kuliko balaa. Balaa limekuja ni kubwa mno kuliko dua ile. Fayaqwa alayhi albala fayusabu bihi alabdu, ile balaa likawa kubwa likamkuta mja yule, lakini waqad yukhaffifahu wa in kana dhaifa, lile dua ile balaa, ule mtihani ukawa umekuwa mdogo, umedhoofishwa kutokana na ile dua. Tumeelewana eh? Ndio maana katika Al-Baqara mwisho anasema nini? Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltu alladhina qablna rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bihi, Allah usitupe mitihani ambayo hatuwezi kuibeba, wa'fu anna, utuonee huruma, utupunguzie. Unaelewana? Unaomba dua ikiwa strong kabisa kuliko mtihani uliokuja, dua inazima mtihani ule. La dua ikiwa nyepesi dhaifu, dua ile uliomba umeomba kidogo tu pengine, tumeelewana? Mtihani umekuja mkubwa, basi ule mtihani unakuwa umepunguzwa nguvu. Umeelewana? Umepunguzwa nini? Punguzwa nguvu. Namna ya tatu, an yatakawama, ile dua sasa ikaje ikawa sawasawa na mtihani, zikawa zinachuana. Mtihani uliokuja balaa lile ni kubwa na dua iko strong. Yatakawama Wayamnau kullu wahidin minhuma sahibi, ikawa zinapambana, zikawa zimekuwa draw, ngoma draw, wewe ukasalimika. Tumeelewana jamani hapa? Dua ni marhala ngapi? Marhala tatu. Tumeelewana eh? Sasa Mtume kasema katika hadithi moja ya Imam Al-Hakim, anasema kwamba la yughni hadharun min qadarin, ilikuwa na hadhar, carefulness, mtu kuwa careful haiondoi kadari ya Mwenyezi Mungu. Unakuja msikitini hapo, umekuja na umevaa barakoa, umekuja msikitini na msala wako, umekuja sijui, una hadhari ile, lakini kama kadari ipo ya Mwenyezi Mungu, jambo lile litafanya nini? Litatokea. La yughni hadharun min qadar waduau yanfa'u mimma nazala, na dua inasaidia katika jambo lililotokea, wa mimma lam yanzil, na katika jambo ambalo halikutokea. Wa inna balaa la yanzilu fatalaqahu dua fataalijani ila yaumi alqiyama, ama linatokea balaa lile, inapambana na dua yako ile, inakuwa zinashindana mpaka siku ya kiyama. Wewe umefanya nini? Umesalimika. Tumeelewana eh? Haina maana kwamba ukiomba dua kadar haikukuti. La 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 la, usio na mtazamo huu kwamba mimi dua nimeomba tu lakini bado mimi napata matatizo tu. Yale mengine umeandikiwa. Kwani Bwana Mtume si aliomba katika vita vya Uhudi? Kaomba dua nyingi kucha, Mtume alikuwa anaomba. Na Sayyidina Bakar aitikia amin. Wa ma'a dhalika kapigwa mpaka kofia imezama mpaka meno yameng'oka. Na yeye ndio Mtume. Na yeye ndio nani? Mbona hamuitikii jamani? Nimekuwa kama nasema peke yangu. Yeye ndo nani? Sallu ala nabi. Kwa hiyo kaomba lakini bado mashaka yametokezea. Na masahaba wakauawa wengi sana. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwamba dua itakwenda bure. Dua haiendi bure, lakini inategemea lile balaa, ule mtihani ambao umetokea. Na wengine wanauliza sasa hii itakuwaje? Wakati mwingine mtu unapata mashaka, unajiuliza huu ni mtihani wa Mungu au ni adabu ninapewa? Kuna mambo mawili. Unapopata balaa, basi ama itakuwa ni mtihani, Mungu anakutizama, anakupima imani yako ili akunyanyue ukipasi. Na wakati mwingine inakuwa ni adabu ile kwa mambo uliyofanya wewe. Sasa utajuaje kwamba ahia balaa ama mtihani? Utajuaje kama huu ni mtihani ama ni adabu? Ehe, utajua hivi, anasema moja katika maimamu kwamba ule mtihani utakapokuja ukakukumba, labda kwa mfano ni maradhi, adhana Allahu min dhalika, maradhi yale yakakukumba yakakupata kisawasawa, lakini yakakusukuma ukaa karibu na Mungu, ukawa kila ukikaa la ilaha illallah, astaghfirullah, ashhadu an la, subhanallah, jamani niombe dua. Unaomba dua, utakana tu kuombe dua, jambo lile limekusukuma mpaka umezidi kuwa karibu na Mungu. Tumeelewana eh? Limekusukuma umekuwa nini? Umekuwa karibu zaidi na Mungu. Huo ni nini? Utakuwa nini nini? Mtihani na umepasi. Tumeelewana eh? Na mengine yakaja sasa, wewe badala kuwa karibu na Mungu mbali na Mungu. Sasa jambo lile likakupeleka mbali na Mungu, ukaanza kufikiria watu vibaya, ukaanza kukuona watu wabaya, ukaanza kumtuhumu Mungu na kuonea wewe. Sasa ile inakuwa imani yako imepungua, wewe unakwenda katika nini? Katika shirki. Inakuwa ni adabu na gongo ile. Wengine wamesema hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo si kila mtihani unaokukuta wewe kwamba ni jambo baya. Mengine huwa ni kheri kwako, wewe hujui tu. Mengine huwa nini? Huwa ni kheri kwako, lakini wewe hujui. Kwa kupita katika mtihani ule ndio kuna kupeleka kwa karibu zaidi na Mungu. Tumeelewana eh? Si wanasema Waarabu kwamba alkhairu fi batni shar, kheri mo katika tumbo la nini? La shari. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa mara zote awe na husni dhanni kwa Mwenyezi Mungu, na linalomkuta ajitahidi sana kuona kwamba Mwenyezi Mungu mimi ananitakia kheri. Mtume akasema la yamutanna ahadukum, asife mmoja wenu illa wa huwa yuhsinu dhanni, isipokuwa hali ya kuwa ana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Tayib. Sasa twende katika hadithi, twende katika aya, Aya Ya kwanza ambayo ikaiweka tumeshazungumza, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, aya iliyo katika sura Ghafir aya 60. Allah anasema, anakuambieni niombeni mimi nitakupeni. Aya pili, ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, vile vitu tumehitaji. Ud'u rabbakum, muombeni Mwenyezi Mungu wenu, tadarruan wa khufya, hali ya kuwa mna unyenyekevu na kumwogopa. Innahu la yuhibbu almu'tadina, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye jeuri. Aya ya tatu ambayo ndo tunaingia sasa, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu watakapokuuliza juu ya mimi waambie mimi nipo karibu. Na hii aya ni aya ya kiajabu sana, ya kiajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu aya zote zilizokuja kuhusu mambo ya kuomba, kuulizwa Bwana Mtume, zinakuja baada ya waumini kumuuliza Bwana Mtume. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza juu ya ulevi na pombe. Al khamri wal maisir, ulevi, pombe na kamari. Sasa Mtume anaambiwa waambie kitu kadha kadha. Yasalunaka anil yatama, wanakuuliza juu ya mayatima. Qul islahu lahum khairun. Yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza juu ya hedhi, waambie kadha kadha kadha. Tumeelewana eh? Zote zinakuja kwamba wanakuuliza, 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 isipokuwa aya hii ya dua tu ni kwamba imekuja kabisa, imewekwa hapa kwamba wakikuuliza jawabu liko tayari. Wa idha sa'alaka, si mnanifahamu jamani eh? Kabla hakujaulizwa swala tayari jawabu lishakuja. Watakapokuuliza jawabu ni hili ninakupa, kaa nalo. Aya hii ni nini? Ni ya kiajabu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, mimi nipo karibu, mimi nipo karibu. Na Mwenyezi Mungu karibu wake ni ukaribu wa namna mbili. Ukaribu wa ngapi? Namna ngapi? Namna mbili. Qurbun biilmihi min kulli khalqihi, ukaribu wa kuwa anawajua waja wake vizuri wote, yuko pamoja nao, anawajua. Wa qurbin min abidihi wa da'ihi, na ukaribu wa wale ambao wanamuomba sasa na kumwabudu, ndio ukaribu nao zaidi. Tumefahamiana sijui? Yaani mtu kama mcha Mungu anakuwa haogopi, kwa sababu anajua, kama alivyosema Nabii Musa, inna ma'i Allah, mimi niko pamoja na Mungu bwana. Kwani yule mtu mwingine yule kafiri hayuko na Mungu? Na Mungu hayuko karibu naye, yuko karibu naye vile vile. Fa inni qaribu wa idha salaka ibadi, ibadi maana yake yashmulu almu'min wal kafir, waja wangu wote mimi nipo karibu nao. Kafiri pia yupo karibu na Mungu, yani Mungu yuko karibu na kafiri vile vile, wote yuko karibu naye Mwenyezi Mungu karibu na waja wake. Lakini Muislamu mu'min ukaribu wake zaidi, inna ma'i Allah. Tumeelewana eh? Fa inni qarib ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba, dua ya mwenye kuomba. Idha daani, atakaponiomba. Wama anna da'i la yusamma da'i illa idha daa, wanasema Waarabu. Mtu hawezi kuitwa mwenye kuomba mpaka pale atakapoomba. Tunasema kwamba huyu jamaa anaomba. Kabla ya kuomba hawezi kuitwa mwenye kuomba. Lakini Allah anasema kwamba ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba atakaponiomba. Wengine wakasema tafsiri yake ni kwamba yule mtu yani ujibu dalhin, yani at that particular moment, atakaponyanyua mikono pale pale mnamjibu. Idha da'ani, yani fi waqti alhal. Ujibu da'wata da'i, najibu dua ya mwenye kuomba. Yawezekana akajibiwa kesho, yawezekana akajibiwa kesho kutwa, yawezekana baada ya miezi mitatu atajibiwa. Ukipeleka maombi serikalini unaweza kujibiwa miezi mitatu, miezi sita, miezi miwili. Lakini hapa Allah anasema nini? Idha da'an, ay waqti du'aihi, pale pale mnamjibu. Mbona nakuwa sipati? Sasa kunategemea jawabu lile likoje.
Fahamiana eh? Unaweza kumwomba Mungu jambo ambalo wewe unalidhani ni zuri kwako, kumbe si zuri kwako. Mungu anakuwekea dua yako, anakuja kukupa siku ambayo unaona kwamba sasa ni wakati muwafaka kwa kumpa mja wangu jambo lake lile. Tumeelewana? Dua hizi ni bure. Ujibu da'wata da'i idha da'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri, falyastajibu li, wanitake mimi waja wangu, nataka wanitake mimi, waniombe mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa maana kwamba kama unataka uongofu, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya kumwomba Allah huwezi kupata nini? Uongofu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mcha Mungu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na yote haya, Bwana Mtume aliambiwa udhina lilladhina, wamepewa ruhusa wale ambao kwamba wamedhulumiwa, bi annahum dhulimu, aya inasema wamepewa ruhusa watu kupigana jihadi. Ruhusa ya kwanza kabisa kupewa, Mwenyezi Mungu aliwaruhusu kupigana jihadi. Lakini pamoja na yote haya, Mtume kucha nzima, masahaba wamechoka, wamekwenda wamepumzika katika vita Badri, wamekaa wamepumzika pale, Mtume kucha nzima kanua mikono naomba, mpaka ili kwapa hizi zinaonekana. Sasa Abubakar radhiallahu anhu kakaa pembeni anaitikia amin, mpaka anamuonea huruma Bwana Mtume, anambia Bwana, ya Rasulullah, mwenye inna Allah yu'jiz, mwenye muujiza kwa Mwenyezi Mungu atakupa alichokuahidi. Jamani, huyu ni mtume. Huyu ni nani? Kucha nzima. Sasa wewe na kilemba chako na koti lako na nini, sasa alhamdulillah, unafuta uso, umeshaomba dua. Ala bwana, is that so simple? Mwenyezi Mungu atakupa kiasi utakachomuomba. Kule kupewa na Mungu kunategemea kuomba kwako. Kwa maana kwamba ukiomba sana atakupa sana, na ukijifanya wewe umejitosheleza, basi Mwenyezi Mungu atakutilia macho tu. Innal ladhina yastakbiruna, Allah anasema wale wenye kujivuna katika kuomba, sadkhuluna jahannam, sema wataingia motoni. Innal ladhina yastakbiruna an du'a, Mwenyezi Mungu anasema katika aya. Ibada zetu takriban karibia zote ni maombi. Yanaweza kuwa direct, yanaweza kuwa indirect. Tumefahamiana? Ibada zote ni nini? Ni maombi. Hizi ndio aya nne ambazo Allah ambazo ala, bado moja. Amman yujibu almurtarra idha da'ahu, aya ya nne ya mwisho. Amman yujibu almuttarra, au nani, man alladhi yafza'u ilayhi almakrub, nani ambaye atamfungulia mtu mwenye dhiki? Almuttarra, mtu ambaye ana dhiki, kazongwa, kabana na dhiki za maisha ya dunia. Nani atamfungulia mtu kama huyo? Pengine maskini hata hatazamwi na mtu, hana mtu wa kumwangalia, hana nafasi ya kusogea kwa tajiri. Kwenda kwa tajiri mitihani, hata kusogea husikilizwi. Unadhani nani huyu atamjibu isipokuwa Allah? Amma yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su'a, na akaondoa mashaka ambayo mtu ambayo anakuwa nayo. Kwa hivyo mtu mwenye kufahamu maneno kama haya Mwenyezi Mungu, wallahi atatumia muda mwingi sana katika kumuomba Mungu. Tumeelewana? Masahaba wakimuomba Mwenyezi Mungu mpaka kitu mtu ana shida ya chumvi, anainua mkono kwa Mwenyezi Mungu. Ana shida ya sindano, anainua mkono kwa Mwenyezi Mungu. Jinsi walivyokuwa wakimtegemea Mwenyezi Mungu, kila kitu akimtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Ajabu ni kwamba sisi ni mafakiri, maskini. Mwenyezi Mungu ndo tajiri. Wa maa dhalika ya'muruna, Mwenyezi Mungu anatuamrisha tumuombe yeye tajiri. Wakati ilikuwa ni bilaksi, si ndio wenye shida.
Wewe unadhania tajiri atapita mitaani hapa, jamani nye, hebu njoni mniombeni nipate kukupa? Hata siku moja hakuna kitu kama hicho.
Naogopa kufilisika.
Lakini Allah amefanya hivyo. Ud'uni astajib lakum. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu asione tabu. Kwa kadri ya himma na juhudi yako utakuwa nayo katika kuomba, ndio kadri ambayo Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakupa. Muhimu ujue tu, uwe na yakini kwamba mimi Mungu atanipa, atanipa. Na kama hakunipa hapa, atanipa kesho mbele ya haki. Lakini Mwenyezi Mungu hairudishi mikono yangu mitupu aslan abadan. Umeelewana eh? Wakati mwingine unaomba jambo ambalo huliwezi. Unaomba jambo ambalo huliwezi. Huyo mke mmoja wenyewe ugomvi mchungu zima, kila siku chumbani mnagombana tu. Mimi kichwa kinaniuma, mimi nimechoka mie, wewe hujui mfanya nini huko, mimi ni bibi, mimi kila siku unatoa udhuru. Alafu huko nataka mke wa pili mtoto. Bwana wangu we. Waulize wenzio huko. Mtu anatoka mpaka hapa anaingia sokoni Kariakoo chini kule, sokoni Kariakoo chini kabisa kwa Afrika kule, kisha anataka basi la nani la rangi tatu Tabata eh? Rangi tatu ndio wapi? Mbagala rangi tatu. Anaambia bwana wewe huku sokoni Kariakoo chini. Mtakuna mnazi mmoja kesha vurugwa kichwa hivi. Nataka kwa hili, nitaka kwa hili. Hatua uvuji moja jamani. Lakini ujue kama Mungu hakukupa maana yake wewe huwezi. Usilazimishe. Mtume sasa alikuwa anajua masahaba zake. Akamwambia Abu Dharr kufika pale, Abu Dharr alikuwa na Mtume, na mimi ningependa kuwa kiongozi. Mtume akamwambia, wewe bwana hapana. Huwezi. Huwezi masuhulia. Huwezi responsibility. Inaha amana, hiyo ni amana. Wasatakunu nadama siku ya kiyama. Mtume akasema patakuwa na lawama na majuto kwa kila ambaye kabeba dhamana ya watu wawili na kuendelea. Huwezi Abu Dharr. Ana mimi nataka kuwa imamu, nataka kuwa imamu, mimi nataka kusali. Bwana wangu wewe. Utakuja kupiga takbira afu uanze kutusomea nini, kutusomea maulidi hapa. Abtadiul imlaa bismi dhatil aliyya. Watu wanatafuta wanasubiria al-Fatiha huko. Siku moja zamani mwaka 92 nilikuwa imamu katika msikiti wa Makonde pale. Basi kuna mzee mmoja, Mungu amrehemu, kisha kufa. Naye anapenda awe imamu aswalishe. Anaona jambo dogo tu hili. Siku hiyo imechelewa kufika pale magharibi, nafikiri magharibi ilikuwa kama sikosei. Zama kuna huku hakuna imamu, hakuna imamu, hakuna imamu. Hakimu bwana wewe. Paka kimiwa akapita mbele anaswalisha. Allahu Akbar, kafunga sala. Nilikuwa nafikiri la asiri kama siku. Nishasahau, nafikiri ilikuwa la asiri. Kenda katika kusujudu, kainuka yeye kadhani anaswali peke yake. Kainuka kimya kimya yule, Allahu Akbar, kimya kimya. Naam. Unafahamia msikiti hakutoa sauti. Kamaliza, watu wako chini pale masujudu vile wanasubiri imam, jamani kafa, mgonjwa vipi? Haijulikani. Sasa kamaliza katoa salamu na naona watu wote wamesujudu, anaona Allahu Akbar. Sasa wengine wameinuka, wengine wamekaa, wengine wanatazama mbele, imekuwaje jamani, imam kafa, imam vipi, imam vipi? Vipi Sheikh? Nimesahau, nimedhani na swali peke yangu. Mtihani Sheikh. Oh. Si kila kitu kinaombwa man. Kwa hiyo inawezekana jambo unaliomba lakini jambo lile uliwezi. Uliwezi. Kila mmoja katika sisi ana uwezo wake katika jambo. Tumeelewana eh? Kila mmoja katika nini ana uwezo katika nini? Katika jambo fulani. Jingine haliwezi. Mungu ndo alivyotuumba hivi. Kuna jengine mimi naliweza, wewe huliwezi. Na kuna jengine wewe unaliweza, mimi siliwezi. Hivyo ndo Mungu alivyotuumba.
Wala mtu asije akashangaa. Tumeelewana eh? Sahaba mkubwa kabisa ni Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu ndio sahaba mkubwa kabisa wa kwanza kabisa aliyekuwa bora kabisa. Lakini pamoja na yote hayo hukuti katika vita kwamba aliyekuwa yeye ni qaidul jaish. Hakuwekwa hivyo. Kaekwa Usama, kaekwa wakati mwingine katuma Ali, Khalid bin Walid katumwa, akatumwa Ikrama. Na ndio jihad ndio kitu kikubwa kabisa katika Uislamu. Si angepewa na yeye. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuumba, kuna mambo mengine huyawezi, hata ukiomba huyawezi. Kwa hiyo wewe bana, baki na mke wako mmoja, usitafute balaa bure. Lakini usiache kuomba, pengine ukapewa. Mwenyezi Mungu ana hiari yake. Tayib, twende katika hadithi sasa. Amma fil ahadith, katika hadithi ya kwanza kabisa ya Mama Aisha radhiallahu anha. La, hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Wa 'an Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhuma 'an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka na Nu'man ibn Bashir ya kwamba Bwana Mtume rehema na amani zimshukie amesema nini? Anasema kwamba ad-du'a huwa al-ibada, hiyo dua hiyo ndio ibada hakika. Ad-du'a huwa al-ibada. Tumeelewana eh? Maana yake nini? Anasema Al-Qadhi Iyadh rahmatullahi alayhi anasema kwamba ad-du'a huwa al-ibada. Anafasiri maneno ya Mtume haya, anasema kwamba maana yake huwa al-ibadatu al-haqiqiyya allati tastahilu an tusamma ibada. Hiyo ndio ibada ya kweli kweli hasa ambayo yatakiwa kuitwa nini? Ibada. Ile dua unapomba Mungu hasa, ya Allah, mimi ujalie kitu kadha kadha au nikinge kitu kadha kadha, ile sasa ndio ibada kweli kweli hasa. Maana pale unampa Mungu ule uungu wake kwamba yeye ndio mwenye kutoa kila kitu, na wewe unajipa ule ufakiri wako na utumwa wako na ubinadamu kwamba mimi siwezi bila wewe. Hiyo ndio ibada kubwa. Hiyo ndio ibada vipi? Kubwa hiyo. Ad-du'a huwa al-ibada, anasema Bwana Mtume. Kwa nini? Lidalalati ala al-iqbal, kwa sababu dalili iliyokuwepo hapa ni kule kukubali ala Allah ta'ala liradhu amma siwahu, kumkubali Mungu kwamba yeye ndo Allah na mwenye uwezo kila kitu na hakuna mwingine kwenda kumuomba. Hukwenda kusujudia sanamu ukaliomba, wala hujasujudia jiwe wala ng'ombe wala yote yule, ukaja ukamwomba Allah subhanahu jalla wa ala. Ile ndo dua hasa kuliko zote, ile ndio ibada hasa kuliko zote. Tunaelewana? Mtu mmoja katika watu waliopita alihadithia Bwana Mtume katika maneno kwamba alifanya makosa mengi sana katika ardhi. Sasa alipotaka kufa akaandika wasia na kuambia wanawe, jamani, nikifa mwili wangu huu muuchome moto, mtie jivu, mwende katika jangwa, ikisha mtafute katika jangwa, subiri upepo, ukija upepo ule upeperushe pepe jivu langu lote. Wale wakafanya vijana wake fanya vile vile. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akamfufua na kisha akamuuliza, ma hamalaka an taqula dhak, kwa nini umesema vile? Nini kimekupeleka kufanya vile? Sema, naogopa Mwenyezi Mungu, ukinishika huku utaniadhibu kweli kweli. Ina maana huyu ana hofu na nani? Allah. Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa sababu ya kule kuogopa kwake Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Kwa hivi ad-du'a huwa al-ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kujivuna na kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia katika jahannam hali ya kuwa dhalili kabisa. Atakuwa hivyo anasema. Aya hii inajulisha kwamba dua ndio ibada.
Ina maana mtu kama atasali, atafunga, atafanya kila kitu, hakuwa akiomba Allah, huyu kajivuna, yastakbiruna an ibadati. Tumeelewana? Ndio maana jambo la kuomba akasema nini? Uduuni, niombeni, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ukimwomba Mwenyezi Mungu umemkubali kwamba yeye ana uwezo wa kukupa. Yeye ndio Mungu, wewe ndio mja. Yeye ndio mwenye kutoa, wewe ndio mwenye kupewa. Huwa rabbu wa anta abdun, umekubali hiyo. Huwa khaliq wa anta makhluqun, hili umelikubali. Kadhalika kwenda kuomba sanamu, maana umekubali kwamba lile ndio nini? Ndio Mungu. Na huu ndio bana shirki. Tumeelewana? Kwa hiyo jambo la kufurahisha moja hapa, jambo la kufurahisha, faida kubwa hapa ni kwamba utakaposema mathalan rabbi ighfirli warhamni wa'afini wa'fu anni, hii ni dua. Hii ni nini? Ni dua. Wewe unaandikiwa thawabu kwa kule kuomba kabla hukupewa kile unachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu ad-du'a huwa al-ibada. Wewe pale umeshafanya ibada tayari. Masala ya kupewa na kutokupewa unachokiomba, haya masala mengine, lakini mujarrad duaika lillahi huwa al-ibada. Kule kuinua mikono kwa Allah na kumuomba, tayari umeshafanya ibada. Tumeelewana eh? Ndio hapo unaposema kwamba ukipaa unatakiwa iko siku au kwa wakati ukae umuombe Mungu tu, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni, Mungu basi. Ile ni nini? Ni ibada ile, unaandikiwa thawabu kabla kukupewa kile unachokiomba. Tumeelewana eh? Tayib, hadithi hii inafidisha nini? Kwanza, yufidu alhadith mafhumu alibada, ile ibada nini maana yake? Tumeelewana eh? Mafhumu alibada fi alislam shamilun likulli ta'atin, ibada imekusanya kila jambo lenye kumtii Mwenyezi Mungu. Ibada ni uwanja mpana mno. Ikiwa mtu atakuwa anafanya ibada kila siku lakini anaomba asiyekuwa Mungu, tayari huyu ibada anafanya kubwa ni nini? Ni shirki. Asijidanganye mtu kwamba lakini hapana. Kwa hivyo ibada ina uwanja mkubwa sana. Lakini maneno haya katika faida hadithi hii ni kwamba laisa maana dhalika anna ad-du'a yughni anil ibadati al-mafruḍa, haina maana kwamba dua inakutosheleza na ibada zilizofaridhishwa. Usioweka za kuomba tu ukaacha nini kusali, ukaacha kufupi. Bwana we, naomba mie bwana, umefunga bwana, ya kazi gani? Mimi naomba bwana. Adua huwa ibada bwana. Wewe utakuwa dubu, hujafahamu bado. Wewe hujafahamu bado nini maana ya maneno haya. Maana yake nini? Wa innama afada alhadith, hadithi hii inafidisha, inaonesha ya kwamba anna dua dakhil fi shumuli alibada wa idharu lilubudiyyati lillahi ta'ala. Dua inaingia katika kila nyanja ya ibada. Tumeelewana eh? Twende katika hadithi ya pili ya Mama Aisha Allahu anha, qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yastahibbu aljawami'a min ad-du'a, kwamba alikuwa bwana mtume anapenda aljawami'i ay al-ad'iyatu al-qalilatu al-alfadh, Aljawami maana nini? Maana yake ni maneno machache yaliyobeba maana kubwa ndani yake. Na haya hayasemi ama hayajui ila mtu mwenye nini? Hikma na akili kubwa. Ndio anasema maneno madogo lakini maana yake inakuwa kubwa. Na ndio maana unapata hadithi moja ya Mtume inashereheshwa peji 3 ama 4. Aya moja Allah Subhanahu wa Ta'ala inashereheshwa juzuu nzima au nusu juzuu, inaelezwa aya hii moja. Tumeelewana? Kwa sababu ni maneno mepesi madogo yamebeba maana kubwa sana ndani yake. Tumeelewana? Kwa hivyo paliposema aljawami'i min ad-du'a ay al-adiyatu al-qalila al-alfaz, ni dua fupi, maneno machache, aljamia yaliyokuwa yamebeba lilmaani alkathira, maana kubwa ndani yake, ndio maana yake. Kwa mfano, ukainua mikono, Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mke mzuri, unipe watoto wazuri, unipe nyumba nzuri, unipe sijui kitu gani kizuri, unipe kizuri. Haya maneno mengi sana. Sema rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah tupe mambo mazuri duniani, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Khalas, kwisha. Tumeelewana? Maneno mafupi lakini yamebeba kila kitu. Anaingia ndani ya kila kitu, ndani anaingia mke mzuri, anaingia watoto, kila kitu kinaingia ndani yake. Sasa hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume anaomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Maneno mafupi lakini mujaza. Maneno mafupi, kalimatun mujaza, maneno mafupi mabniyun maana, yamebeba maana kubwa mno ndani yake. Mpaka masahaba wakati mwingine wakiuliza hii maana yake nini? Na ni Waarabu, Makureishu, kindakindaki kabisa, lakini maneno mengine yanakuwa mazito kwao, mpaka Bwana Mtume anawafasiria. Tumeelewana eh? Na mtu mwenye hikma mara nyingi anakuwa ni hivi, sema maneno mafupi kabisa, lakini ndani yake yana maana nzito. Baba yako mathalan, kwa mtu mzima akikwambia neno inakuwa fupi, lakini maana yake kubwa. Naweza kuambia kabisa, mwanangu, usifanye kazi ile, mimi siipendi. Sasa kujitia kufanya, utakuja kuona baadaye faida yake. Na sasa ndio utakumbuka, babangu alinikataza kazi ile, kumbe hasara yake kadha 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 kadha. Pale ulipokuwa mdogo hakuelezi yale yote, hana saidi kitu, huwezi kufahamu wewe. Anakuambia kitu kifupi, lakini baadaye unakuja kufahamu nini maana maneno ya mzee. Tumeelewana eh? Kwa hivi anasema Maisha, alikuwa Bwana Mtume sallallahu yastahibu aljawami' min ad-du'a, anapenda yastahib ay yuhibbu, anapenda Bwana Mtume maneno mafupi katika dua iliyojaa maana kubwa. Wayadau ma siwa dhalika, na anaacha yasiyokuwa hayo, hapendi maneno mengi. Unasema tu Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imiha, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba pepo na neema zake, imetosha. Hapana haja ya kutaja tena nipate hurul aini kule, nipate kule maziwa mazuri, nipate mito, nipate kadha, nipate kadha. Oho, tumeelewana? Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imiha, khalas, imetosha. Tumeelewana? Lakini kila ukirudia ni msisitizo, na Mtume alikuwa akipenda kuomba dua kurudia mara tatu. Kwa mfano kama katika dua hapa tumesoma leo katika sala, katika rakaa ya tatu tumesema nini? Allahumma qina sharra ma ahammana wa ghammana. Khalas, dua fupi kabisa. Mwenyezi Mungu tukinge na mambo yanayotuzonga roho na kutushughulisha. Nini nini? Mbona msemi jambo gani? Corona. Huna haja kusema tena utupe kiwiliwili kizito, utupe kadha, utupe kadha. Lile lililotushughulisha roho zetu likatutweze kwa hatuna raha, jambo hilo ndio hilo hilo tukinge nalo. Allahumma qina sharra ma ahammana wa ghammana. Tunaelewana eh?
Naona muda umemalizika,